Majina naitwa Abdul A. Wangisa, natokea kwenye taasisi ya DIT ambacho tuko kwenye maonyesho ya 45 ya biashara. Taasisi kama taasisi tuna teknolojia mbalimbali ambazo ziko kwenye banda letu, ila kwa leo kwa muda huu nitazungumzia mashine ambazo tumekuja nazo ambazo ni teknolojia mpya hapa hapa Tanzania na kwenye nani nzima ya kwenye uwanja mzima wa maonyesho. Miongoni mwa mashine ambayo nitakuja kuzungumzia ni ile ambayo imetengenezwa kwenye department ya mechanical engineer, na mimi nikiwa ni technician wa kutengeneza hii mashine. Na mashine yenyewe ni hii ambayo ni inazalisha, inachakata taka za plastic kuanzia hatua ya kwanza na kuja kuwa hatua ya pili ambayo ni kuja kufanya palletizing. Hatua ya tatu inakuja kutengeneza product ambazo zitakuja kurudi kwenye matumizi ya jamii. Hii teknolojia tuliokuja nayo ambayo ninasema kwamba tangia awali kwamba ni mpya, naona inaanza kama ifuatavyo na faida zake. Naona kwanza, ili kusudi wa Tanzania waelewe, tumekuja tumeileta kama plant nzima ambako tunaanza faida ya kwanza pale ambako taka zinakookotwa tutaziweka kwenye mashine ambako tunazikata zinatoka zikiwa ni flex, ambako tukitoka kwenye flex kuna sehemu ambako kuna washing line ambayo tutazipitisha kwa ajili ya kuzisafisha. Tukishamaliza hapo tunaingiza kwenye palletizing machine ambayo kazi yake ni kuziongeza thamani kutoka kwenye raw material kwenda material moja kwa moja kupeleka kwenye viwanda. Tukitoka hapo hapo kuna mashine nyingine ambayo ni injection mold ambayo kazi yake ni kutengeneza shape mbalimbali za vifaa mbalimbali, vipuri mbalimbali. Hapo hapo tuna teknolojia nyingine ambayo tunamwandaa mwanafunzi jinsi ya kuchanganya material ya plastic kutoka kwenye plastic kwenda kwenye raba. Miongoni tukitoka hapa nitakuja kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo tushatengeneza. Miongoni mwao ni raba za spare za magari, spare za pikipiki, spare za pampu, pampu za hydraulic pump, master cylinder na vinginevyo, ambapo kadri unavyopata elimu au unavyoitumia ndio jinsi unavyoweza kuenjoy. Sasa basi, ambacho ningewashauri watazamaji ambao mnakuja kuangalia maonyesho kwenye uwanja wa Sabasaba, fikeni kwenye banda la DIT, utajifunza mambo mengi. Kuna teknolojia mbalimbali ambazo zinaweza kufanya wewe kama wewe ujue kana kwamba Tanzania kuna vipaji, Tanzania kuna teknolojia ambazo na sisi tunaweza, licha ya kuwa na teknolojia ambazo zinaweza kuagizwa kwa nje. Kuna faida mbalimbali ambazo utazipata. Tunasema ambako tunasajili wanafunzi, utajua kana kwamba elimu tunayoitoa inamsaidiaje mwanafunzi, inamwandaaje mtu ambaye anakuja kumaliza chuo, ambako sisi tumejikita haswa kwenye kufundisha kwa vitendo moja kwa moja. Mwanafunzi atajua jinsi ya kutengeneza teknolojia kuanzia mwanzo mpaka atakavyoenda kuitumikia kule ambako aidha anaenda nje kwenye viwanda au mwenyewe kutengeneza kiwanda chake mwenyewe kujiajiri, ili kusudi kupunguza tatizo la wanafunzi wengi wakimaliza wanawaza wanaweza kuajiriwa wapi. Sisi tunachohitaji, tunahitaji mwanafunzi akimaliza masomo hapa aende ajiajiri, awaajiri na Watanzania wengine, ambako tayari Tanzania kama Tanzania ambako iko kwenye uchumi wa kati, kwa kupitia taasisi yetu ya DIT tutaweza kusaidia kuongeza pato la taifa, pato la mtu mmoja mmoja na kuingiza fedha za kigeni endapo teknolojia hii tukitumia vizuri, watu wakaiona, wengine wakaitumia kutoka nje, na miongoni humu ndani tukaweza kuajiriwa tukafanya kazi zetu.